Kufuatia kuondoka kwa aliyekuwa mhasibu wa kanda ya Ziwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Upendo Furaha Peneza na kurudi Chama cha Mapinduzi CCM, wanachama 481 wa vyama vya upinzani ambao walikuwa ni wafuasi wao wameamua kuungana naye kwa kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Wanachama hao wamepokelewa na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Geita Barnabas Mapande kwenye viwanja vya kata ya Kasamu ambapo ndipo ulipofanyika mkutano wa kuwapokea. Akizungumza katika mkutano huo, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Geita Barnabas Mapande amewataka wanachama hao kuwa na moyo wa uvumilivu na kuepukana na siasa za matusi ambazo zimekuwa haziwajengi wa Tanzania.
Hakutukana. Naposema hakutukana, hata kwenye mikutano yake ya Chadema hakuwahi kutukana. Alikuwa anasema tu, anazungumza. Sidhani hata leo kama atatukana, kwa sababu Geita alisema mimi siwezi kutukana, sikulelewa hivyo, na kweli tunamfahamu mzazi wake, ni wazazi ambao wanalea vizuri watoto wao. Aliondoka salama, hakutukana. Aliondoka cha CCM, amerudi CCM. Sasa wengine nakuwa nawakumbusha wale Wakristo huwa wanasimulia hadithi ya mwana mpotevu. Yule mwana mpotevu alipokelewa kwa bashasha, akachinjiwa na ng'ombe na mavazi mapya, mwana mpotevu. Sasa Upendo Peneza sio kama mwana mpotevu. Mwana mpotevu alidai mali, akachukua pesa, akachukua ng'ombe, akachukua mali zote, akaenda huko akatapanya kwa uasherati na uzinzi na mambo mengine na zina, akamaliza pesa yote, akaanza kulia, akasema arudi kwa baba yake. Sasa unaweza ukazungumza mwana mpotevu. Kasome kitabu cha Luka aya ya 15 sura ya 17 mpaka ya 19, utamwona mwana mpotevu namna ambavyo alitoka. Sasa huyu sio mwana kama mwana mpotevu, kaondoka salama, anarudi salama. Sasa kama yule mwana mpotevu aliyechukua pesa na nini akaenda kufanya vurugu zake na kushurutisha apewe pesa, aliporudi nyumbani baba akampokea na kufanya sherehe. Kwa nini sisi Chama cha Mapinduzi tusifanye sherehe kwa ajili ya Upendo Peneza? Kwa ndugu zangu niwaombe sana, Upendo Peneza anakuja na watu aliokuwa nao. Na mimi niwaambie ndugu zangu, mchungaji mwema wa kondoo, unajua kondoo wanamfahamu mchungaji wao, si wahubiri mnatuambia hivyo mapasta. Kondoo ukimchunga atakufuata tu kama anakujua, hasa ukiwa mchungaji mwema. Sasa kwa nini wengine wasimfuate Upendo Peneza? Lazima waje. CCM oye! CCM oye!
Naye Upendo Peneza ambaye alijiunga na CCM tarehe 22 Januari 2024 amesema kuwa yeye hayupo tayari kushiriki siasa za kuwadanganya watu na kwamba amekuwa siku zote akisimamia ukweli na kuachana na uongo.
Nikasema kwamba mimi siwezi kushiriki siasa za kuwadanganya watu. Watu wakasema siku zote mnanipenda, nimesimama na nyie kwa linalowezekana, nimewaambia linawezekana, kwa ambalo haliwezekani nimesimama jukwani nikawaambia hilo haliwezekani, kwa ukweli kabisa wa nafsi yangu. Na ningependa maisha yangu yote yadumu hivyo, niwaambie na niwape ahadi za ukweli na nisishirikiane na watu wao kujinufaisha kwa mgongo wa watu wanaowaunga mkono. Nikaamua hili kundi sasa mimi siliwezi. Hili kundi sasa, hiyo sio njia yangu. Ningependa mwisho wa maisha yangu ambayo Mungu atanibariki kuishi hapa duniani, mwisho niseme kwamba Mungu nakushukuru kwa nafasi ya kuwatumikia watu wako na sio nafasi ya kuwaragai watu wake. Kwa hiyo uragai hauko ndani yangu na wala sitataka niufanye, kwa sababu sio namna ambayo nimeitwa kufanya. Nimeitwa kuwatumikia kwa kweli na nitajitahidi. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, Sina nafasi yoyote ile kiserikali. Na mimi naomba niwaambie, wengi watasema maneno mengi kuhusu Upendo kuhamia CCM. Wapo wanaowaambia huyo dada yenu wamempa kidogo, si ndio jamani? Sasa mimi naomba niwaambie kwamba mimi sikuombwa na mtu kuingia CCM. Mimi ndo niliomba niingie CCM. Sasa ukiomba unalipwa.
Naye mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Mneki Chacha Wambura ametumia nafasi hiyo kuwataka wanachama kuwa tayari katika uchaguzi wa serikali za mitaa kukichagua Chama cha Mapinduzi CCM kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji.
Tunayo uchaguzi unakuja wa serikali za mitaa. Tuna nini? Uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji. Mama Samia anategemea mlipe yaliyo mema. Maana Mama Samia ndio ameleta yote matatu ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameyasema. Si ndio? Ndio ametoa hela, sasa tunapata barabara ya lami. Sasa kumlipa Mama Samia, kumhakikisha anafurahi kule aliko, ni kushinda viti vyote vya serikali za mitaa tunavyoenda kuingia kwenye uchaguzi. Nataka kuambia kitu kimoja. Mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Bahati nzuri nimefanikiwa kupata nafasi ya kukaa na mama mwenyekiti wetu wa chama. Angalau nimekaa naye vikao visipopungua vitano. Kiukweli inawezekana nyie mnadanganywa, lakini kiukweli mama anatupenda. Yaani kiukweli ile moyoni ukimwangalia anavyozungumza, anavyoendesha vikao, anavyoplani, anavyowawazia Watanzania, mama anatupenda sana Tanzania. Lakini ukiachilia mbali kwa mkoa wetu wa Geita na eneo la Kasamwa, mama anatupenda. Kwa hiyo niseme tu watu wa Kasamwa, tumuunge mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na yeye atafurahi kule aliko.
Tulifanya mkutano hapa eneo hili, na miongoni mwa mambo ambayo mliyaomba kwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kuwajengea barabara ya lami na taa za barabarani ziwekwe. Barabara tumeshaanza kujenga kilomita 1 hii hapa. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kweli si kweli? La pili, mliomba swala la soko. Mheshimiwa Diwani nilikuwa namuuliza amefikia wapi, maana nilishatoa maelekezo. Sasa madam ameshasema, nadhani kuna hatua fulani ambazo zimefanywa kazi, na mimi nitatenga siku nitakuja tena kufuatilia hatua ambazo zimefikiwa. La tatu, tulikubaliana mradi wetu wa Ibanda unaanza wakati wowote. Kandarasi ameshapatikana na utaratibu tutakaoweka ni kwamba hakuna mtu atanyang'anywa ardhi yake.